Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Huzuni kubwa iliyowajaa familia ya Neema Mgeni katika kuondokewa na mpendwa wao Suleiman aliyopigwa radi wakati wa utafutaji wa riziki baharini Bububu Ngalawa. Makame Neema Mgeni aliyekuwa pamoja na marehemu huyo na anaelezea jinsi dhoruba ilivyotokezea baharini na alivyonusurika na dhoruba hiyo.
Alfajiri tulitoka kwenda zetu baharini kuvua, tukaenda zetu mpaka kufika kisiwani pale, nyuma ya kisiwa pale, saa 12 hiyo likatanda wingu kubwa alfajiri hiyo. Baada ya kutanda lile wingu, ukaja umwesa mkali sana. Kuja ule umwesa, kusema la ukweli pale mimi nilizimia pale pale, maana macho yangu yalifanya kiza. Baada ya kufanya kiza na kuzimia hapo hapo, sikujijua tena. Na yule mwenzangu na yeye alianguka kwenye maji. Baada ya kuanguka kwenye maji akazama. Mimi nakuja kupata nuru tena kwa mbali, nakuja kuangalia ndani ya chombo hayumo. Kilichosalia mle vipande tu vya nguo zake, ile roho haimo. Maana ile radi yeye ilimpata samana, ndo alikuwa akasimama. Maana wakati huo tulipofika pale akanambia ngoja nisimame, maana ile wingu kubwa kiza na maeneo haya kunakuwa kuna vyombo vingi sana vya maruhubi vimetia nanga. Kile kitendo cha kusimama tu ndo pale ulikuja umwesa, yeye ile radi ikamchukua na mimi ndo nikaanguka, lakini mimi ndo nimeangukia ndani, yeye yule mwenzangu ndo kaangukia. Ehe. Hata ndo napata fahamu, ndo namuona mwenzangu kwa mbali, lakini mimi pale ndo nilikuwa siwezi chochote, humu nimevimba humu, pumzi pia nazitafutia, na kila nikitafuta msaada kwa muda ule haujapatikana. Maana siku ile ilikuwa hali ya hewa chafu, vyombo pia vilikuwa sio vingi, sema la ukweli. Nilikaa pale kuanzia saa 12 mpaka saa 2 bado mwili wangu haujajishika, haujakaa sawa, isipokuwa naweza kuzunguka tu. Juu nilifika kwa kutumia kasia, maana tanga letu limechanika, mlingoti ule wa ndani ya chombo ulikatika, na ule mwanzi ule tunafungia tanga pia ulikatika katika.
Sambamba na hayo, shemeji Tatu Haji Hatibu pamoja na mjomba wa marehemu huyo Abdallah Makame Juma wanaelezea jinsi walivyopata butwaa na taarifa hiyo.
Taarifa ya mwanzo sisi tumeipata kama saa 4:30 kuingia kwa 5. Kurudi yule shemegi yangu kufika hapa tunamwangalia, lakini tunamuona hali yake sio nzuri. Tukamuuliza kuna nini? Akasema nyinyi subirini. Tukamwambia tuambie ukweli kuna nini? Akatuambia Sele ameshatutoka. Tukamwambia hata kwanza tueleze muhtasari uliokuwepo. Ndo akatueleza kama alivyosema mwenyewe. Huyu tumeenda zetu mpaka kisiwa cha kisiwani hapo, yeye ikatokea radi ikampiga. Sasa katika kumpiga mimi ikawa sijielewi chochote wala sifahamu chochote. Kwa kweli tuna majonzi sana, mwenzetu hajaonekana mpaka siku ambayo alipoonekana tukamshukuru Mungu, tukamwombea na dua na yeye.
Hapa bandarini tulipopata habari kwamba fulani kapigwa na radi, tukashirikiana na mtu wa bandari pale petu, wakaanza kushughulikia kutafuta mafuta, tukayapata, tukachukua usafiri, tukatoka pamoja na watu wa zimamoto, tukashirikiana. Alipofika kule wakaja na KM, tukashirikiana nao kwa pamoja, tukamtafuta kwa siku ya kwanza mpaka karibu kama saa 10 kwa hatujamuona. Tukashirikiana tukasema kwamba tuondoke kwa leo kwa sababu muda ushakuwa mwingi, tutakuja tena kesho. Siku ya pili tukatoka tena asubuhi, lakini siku ile KM wao hawakupata kuja, wakaja zimamoto. Tukaenda tukatafuta, hatukumuona. Tukarudi tena kwa siku ya tatu, tukenda, wakaja zimamoto tu, na walichelewa, walikuja kama muda saa 7.
Walipofika kule tukakuta sisi tayari tushaanza kutafuta kwa tokea asubuhi. Wakatuuliza vipi, tukaambia sisi bado hatujamuona, lakini tunaendelea kutafuta. Akatuambia basi tufanyeni mashauri wale zimamoto, na tukaambia mashauri gani? Wakasema turudini sote ili tukapange kuhusu kesho, maana time ishakuwa time ziki. Tukaambia kwa vile sisi mafuta tunayo bado, nyene mkarudi kwa mashirikiano, sisi tutaendelea kutafuta, tutapomkuta tu tutajulisha. Kwa hivyo walirudi, sisi tukaendelea na kutafuta, na siku ile ilikuwa mvua kutwa siku ile, kumuona tu tukapiga simu juu, wajulisheni zimamoto yule mtu tumeshamuona na kavimba, kusema ukweli hatuwezi kumchukua sisi. Baada ya kumuona tukaarifu wale wakati wa zimamoto, wakaja, tukasubiri mpaka alipo marehemu, wakamchukua tena, tukafatana tukija zetu juu.
Naye Sheha Shehia Bububu Omar Juma Masudi amewasisitiza wananchi kusikiliza utabiri wa hali ya hewa ili kujiepusha na dhoruba za baharini wakati wa utafutaji.
Mwili tukaupata na tulifanya taratibu zote kwa kuwakabidhi wenyewe kwenda kuzika. Kwa hiyo mimi sina zaidi isipokuwa wito wangu ni kwamba kama tuwasikilize watabiri wa hali ya hewa, kutokana na kwamba hali ya bahari mara nyingi wanatoa utabiri, lakini sasa sisi kutokana na umasikini wetu na shida zetu tunaona kama ulitangazwa upepo lakini ushapita, ama umetangazwa kutakuwa na mvua kubwa lakini haijanyesha, kwa tunakuwa tunatoka bila kuwasikiliza tena wale watabiri wa hali ya hewa.
Mimi ni Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.